Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Chidalo Tagoo mwenye umri wa miaka 64, mama mtu mzima, kwa tuhuma za kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji kwa kuwakeketa mabinti wawili wa darasa la tatu, mmoja akiwa na umri wa miaka 13 na mwingine akiwa na umri wa miaka 12 bila ridhaa yao. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno wakati alipozungumza na Mwananchi na Mwananchi Digital ofisini kwake jijini Dodoma.
Kuna tukio lingine ambalo limejitokeza, limeripotiwa tarehe 20 mwezi wa 7, lakini tukio lilitokea tarehe 12 mwezi wa 7. Hii ni maeneo ya kijiji cha Chiwondo. Hii iko wilaya ya Chamwino. Tunamshikilia mama mmoja mtu mzima ambaye anaitwa Chidalo Tagoo. Yeye ni mgoga na miaka 64. Tunamshikilia kwa kuwafanyia ukatili watoto wawili wa kike. Mmoja ana miaka 13 lakini mwingine ana miaka 12. Huyu mmoja wa miaka 13 anaitwa Lea Yohana, lakini wa miaka 12 anaitwa Mariam Yohana. Wote wako darasa la tatu. Tumemkamata kwa kuwafanyia ukeketaji hao watoto watatu bila ridhaa yao. Kwa hiyo mama tunamshikilia, tunaendelea na taratibu za kiupelelezi ili basi mwisho wa siku tuweze kumfikisha mahakamani. Nitoe wito, si vizuri sana kuondoa baadhi ya viungo katika mwili, hata kibaiolojia zingine zinakuwa sio vizuri sana, kwa sababu kama huo ukeketaji na nini, inafikia mwisho wa siku mtu anapokuwa tayari amekuwa machua, zinakuwa zinawaletea akina mama shida kidogo katika kiuzazi. Kwa hiyo hata kibaiolojia nayo ina kitu inakuwa haikubaliki. Inabidi twende na wakati, tukubaliane kwenda na wakati, tuachane na mambo ya kizamani.
Usisite kutuambia ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na mtandao wa Instagram, bila kusahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kutuambia ni yapi maoni yako hapo kwenye bar ya comments. Na hii ni Mwananchi Digital.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.